Back, and this is Sachem team. We are welcoming back, bringing a new topic. So you people, you just sit and relax and wait for our content to drop there. So guys, you comment there what we are going to bring, if it is right or chenye una prefer. Yeah, we are going to talk about wewe unaweza prefer traditional life ama ni modern life. Kwangu mimi naongelelea traditional life. So these are my points. Mi na prefer kukua the traditional life juu nimekaa na my great grandmother, so amenifunza the way vile life ya tradition vile ilikuwa, and I think it was the best life. Yeah. One kitu ya maana yenye aliniambia ni kuwa traditional life is in watu wangeishi miaka mingi, kumaanisha walikuwa nakula, as in they had good healthy food. Like semi sahi ati hakuna healthy food, yes, but kitambo people may use, walikuwa wanatumia hizo chakula chao chenye wamepanda, like hawakuwa wanaenda ati supermarket kununua hizo chakula zimeongezewa chemicals, like blah blah blah, hizo zenye zinaweza reduce maisha yako, like zinaweza kuaffect. But tradition ulikuwa unapata kuna yams, kuna pumpkins, kuna kunde, as in kuna hizo vitu wamepanda, like hizo ndo wanatumia, zinawakeep wakuwa healthy na wakuwa strong. Yeah, but I think hiyo ndio walikuwa wanafanya wanakaa sana, like hiyo chakula ilikuwa healthy. So comment there uniambie ni correct ama ni wrong.
The topic, traditional life is better than modern life. Kwangu mi siwezi prefer traditional life. Mi honestly lazima tusonge na modern life. Juu tukianza kwanza na transport. Kitambo au watu vile walikuwa na travel, ati kama unafaa kuenda for a long journey lazima umalize siku mzima, weeks, months. Tukiangalia sahi transport, unaanza tu safari yako leo within 3 to 4 hours ushafika kwenye ulikuwa unaenda. At the same time hapo kwa transport, ati hapo msee hapo anatembea mguu chuma. How comes mimi nitembea mguu chuma? Honestly, lazima tu mi singeweza, but sai I prefer tu vile unatembea na kiatu, hakuna kukanyaga mawe ati miiba zinakudunga. Alafu tuseme kama ni kutransport goods. Sai hata unaweza transport goods kutoka Kenya upeleke Japan, upeleke USA, upeleke Europe, very easy juu unatumia planes. Kitu rahisi tu. Saa tukicompare na maisha ya kitambo, hiyo inge happen, hata iki happen nani atabeba vitu kwa mgongo? Nani ata spend all that time na atachoka tu.
Leo tunaenda kuongelelea juu ya modern life. Yeah, modern life it's ni nzuri cause ka kitambo, let me use an example of my grandma. Kitambo mi shosho yangu si eti alikatiwa na babu yangu ndio akaingia box ndio akaoleka. It's like alichukuliwa tu akaenda akekwa huko hivyo kwa kina babu akafungiwa huko hivyo na ni
Alibukiwa.
hivyo ndio alioleka hivyo sasa. But in modern life si unakuja unachinjiwa na msee, unaingia box, then mambo ya mahari lazima tuongee na maparo wako ndio mkubaliane. Sio unachukuliwa tu nikawa anachukua ng'ombe kutoka kwa zizi then unapeleka mahali. Okay, kitu ingine ni in life ya kitambo pia ilikuwanga ati sijui wanaona mbuzi ngapi mko nazo kwenu, ng'ombe, ndio eti waseme ah, mtoto wetu anaweza oleka kwa hii familia cause itamsatisfy
Hello.
akiolewa. But siku hizi ni unaenda unastay na msee, mwelewane, kaa ako poa ki financially, then anaweza enda kulipia mahari yani. Okay, another thing ni improve hii modern life pia infrastructure imeimprove, kaa vitu kaa roads zimetengenezwa, ma way bridge, ma flyover zimetengenezwa, sio kaa kitambo eti kamuto sijui nini tumatope tuko hapo hivo.
Flyer. Wanapitia kwa streams.
Watu wanavukishwa sijui kwa mto, sijui vitu kaa hyena ziko kwa msitu zinaweza wakula.
Na support hii traditional life is better than modern life. Juu wakati wa kitambo hakuwa na mambo na sijui fare, distance kidogo unapanda pikipiki, hapana, ulikuwa tu unatembea.
Hiyo life ya kitambo ilikuwa tu sawa, si kama ya saa hii. Ya saa hii ni stress tupu tu. Kila kitu ni pesa, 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 pesa. Lakini kitambo ilikuwa tu unaenda shambani, kama ni matunda unataka, unaenda unachukua tu kwa mti, unakula. But saa hii maisha tu ni expensive sana, kuna kulipa rent, kuna sijui kununua chakula, kuna kila everything ni pesa, si kama kitambo. Alafu tena maisha ya traditional ilikuwa watu wa kitambo walikuwa na respect, si kama saa hii unapata mtoto mdogo anajibishana na mamake, yaani ana ile respect. Pia the way venye mtu ana dress na ile yaani address kama ako na respect, anavaa tu venye anajisikia, sijui tumbo cut, sijui mini skirt. Kitambo ilikuwa mtu anavaa yaani anavaa tu ile respectful. Yaani kama unapata msichana, kama ni msichana anajifunga leso yake vizuri, kama ni mvulana anavaa trouser yake anapandisha mpaka juu. Saa hii unasikia sijui kuna ile sijui kusag, unapata mtu amesag suruali yake inaonekana, lakini kitambo mtu alikuwa ana nini na anavaa vizuri. Alafu kitambo, maisha ya kitambo pia watu walikuwa wanaishi kwa pamoja, si kama saa hii kila mtu ako kwake. Kila mtu anakaa tu kivyake. Kitambo tu ni ile kama one family hivi, kama ni kupika mnapika place moja, kila kitu tu mnafanya tu place moja, kama ni kwenda shamba mnaenda pamoja. But saa hii kila mtu, mama aende kivyake, baba aende kivyake, mtoto aende kivyake, mnakutana jioni, hamsaidiani kazi hata.
Hawasaidiani.
Alafu kitambo pia kulikuwa na ile mnaenda nini, kuna zile rivers watu wanaenda wanacheza hapo pamoja, si kama saa hii ukitaka kwenda kuogelea lazima utoe pesa, lakini kitambo hakuna mambo na kutoa pesa, wewe unaenda tu unaogelea venye unataka kuanzia asubuhi mpaka jioni. But saa hii lazima utoe do.
Haya, sasa mimi hapa tena Sachem Kenya, wacha nimpeleke na Rieng kuhusu hii life. Hii life modern kuna venye kuna advantages sana. Pia ukiangalia life ya kitambo si mbaya, pia ilikuwa na uzuri wake. Maana vitu nyingi zimehappen siku hizi ni sababu ya some past. People wame run out of the past, wakaona ni nini tunafaa tujiongeze, nini tunafaa tutoe. Kweli uongo?
Kweli.
Yeah, saa hii life, angalia kitambo, it was good. Fine. Kwa nini? Sababu watu walikuwa wanajiongeza this community life. Wanajua nikiishi nafaa nijali dadangu, nikiishi nafaa nijali ndugu yangu, nikiishi nafaa nijali nini jirani yangu. Maana kila kitu tulikuwa nafanya as a community na kila kitu tunafanya for the sake of our family. Sawa? Tukija sasa swala ya modern life. Na ukiangalia saa hii watu wamejaa na ubinafsi that to an extent hata jirani yako anaweza lala njaa na hujamuuliza umekula, umekunywa, unajisikiaje? Saa hii people they don't care. Eh? That is the modern life yenye tunaishi. Kweli uongo?
Kweli.
Haya, nao tukiingia life ya kitambo, kuna venye pia ilikuwa inavuta sana. Kwa nini? Sababu watu walikuwa napata wanaishi kwa umoja, wanaishi kwa kusaidiana, wanaishi kwa kuelewana na kuelimishana. Hapo ndio ungegundua kuwa kama ni mtoto amekosea, mtoto ni wa jamii, na akikosea jamii imekosea. Sio mambo na nini ati mtoto fulani amekosea na mtoto fulani amekosea. No, jamii ni moja na watu wakikosea jamii inachekwa kwa pamoja.
Mtoto alikuwa wa kila mtu yani.
Yes, exactly.
Another thing yenye social ni show ni kuwa naona watu wa kitambo wangewaka kama team, like ungepata kama shosho yangu watoto wake ako na 8 children, but unapata wote walikuwa na kama asubuhi unapata mmoja ati mtu amekuja hapo kwa mlango na gonga, unashangaa anakuja kuomba nini asubuhi yote, kumbe anakuja kumuomba mtoto wake mmoja eti ndio hata akamfanyia kazi. Like people work like a team, au kwa maana kubagua eti mtoto anafaa kukaa hapa asaidie huyu neighbor wake nini, like they could borrow nini watoto wa wengine wanakuja wanasaidiana kufanya kazi, like they had that thing of kusaidiana, wanawork kama team, wana bring people together, like as in ndio unakuwa unapata as in kazi inafanywa haraka haraka, vitu zinaendelea tu poa, yeah, people wanapendana juu wanashare vitu zao. I think that was the best life. Sasa hii unapata hata mtoto anafungiwa kwao, anafanya kazi peke yake, like angechoka the whole time. I think yeah, tradition was the best life. Juu as in mtu angeachiliwa ati unafungiwa kwa nyumba ati usiende kwa wengine, like but traditional people walikuwa wanaachilia watoto wao wanaenda wanasaidiana, wanajuana na unapata they are making a good thing. The community was growing well, yeah.
Aya, tukienda kwa communication, he, sasa mimi hapo Siwezi mi na imagine ati madhe ananiamsha hapo asubuhi ati nipeleke message mahali fulani, ni kutembea kufanya hiyo kitu, hapana, mi siwezani na hiyo, mi siwezi. I prefer tu, napenda tu vile sahii unaamka asubuhi unatumia msee text, unamcall, kama ni kutaka kuongea na madhe, kutaka kuongea na buda, hivi tu unamcall tu, ama unajua tu sahii vile tu modern life ni tamu, hivyo hivyo. Tukienda kwa mambo ya medical purposes. Ati hapo kitambo unang'ang'ana na mitishamba, hiyo kitu ilikuwa ina bore, honestly ina bore. Saa hii unaenda tu hosi unapewa medicine, unadungwa tu sindano, hiyo shida inaisha within one week. Lakini ukicompare na hiyo mambo ya ati unaenda tu unapewa hiyo traditional medicine, hiyo herbal medicine unakunywa for one month, hata maybe isaidii, unakunywa for hata saa zingine ya mwaka bado isaidii. Sasa unaenda tu unapata kama ni msick, hata wakikuadmit hosi unapona tu haraka haraka, unarudi home.
Kitambo walikuwa na ile roho ya kusaidiana, like they could share food. Ungepata ati kuna chokosho ati huko kitambo kwanga na watu ati unapata machokosho wanakuwa na randaranda juu ati hawana chakula. Like people used to share, hakuna mtu alikuwa analala njaa. Like it was like a full family, like kama Kenya is in kama Machakos unapata wanasaidiana kama community. Yeah, people could not sleep kama hawana chakula, hawange starve. Alafu watu wa kitambo they would use they could make use of the local resources. Like unapata kama sahii tuko na ati tuna drill ma wells, ma boreholes, sijui nini, ati ndio tupate maji ile safi, ati iko it is as clear as crystals, ati mtaki kuenda huko kama kwa streams ati mpate maji. But watu wa kitambo walikuwa wanaitumia vizuri, like wangeenda huko kwa mountains, wanapata hizo mountain streams, wanachota maji. Yes, zile they could use those nini local resources. So guys, just comment there. Is it true that what I'm saying? Yeah, that is what my grandmother told me. Yeah.
Tukiendelea na hii sekta ya medicine, sahii unapata si kama kitambo ati hapo mtu ose hapo amejifungua watoto 10, watoto 18, watoto 20. Sahii kuna kitu kama family planning, unapata kama ni mtu anajifungua tu mtoto mmoja, life inasonga, maisha inasonga.
Plan.
Sahii unapata si lazima mtu ajifungue mwenyewe. Kama hutaki kusumbuka ati kungoja usikie uchungu, na tuna book CS, unajua tu time yako ikifika unafanywa CS, hiyo kibarua unamaliza mara moja. Si kama kitambo ati unapata hata mtu ajue alipata lini ball, atajifungua lini. Si unaweza tu unaenda tu unafanywa scanning, unajua time utajifungua, time utapata mtoi wako, kitu kaa hiyo.
Gender.
Alafu sasa ni rahisi kujua gender mtoto, si kama kitambo ati hapo unangoja mpaka uzae ndio ujue, mtoto wangu ni boy, mtoto wangu ni dem. Sasa unajua tu kitambo, mtoto wangu ni boy, mtoto wangu ni dem, ali in advance. Tukienda sekta ingine, tunaenda sekta ingine ya education. Honestly, sahi life iko better juu saa tuseme hawa watu wa kitambo kama great grandmother yangu, hata umpe text ama atumiwe message ajui. Sahii ni tu wamejifunza jifunza kidogo, tuseme tu ya M-Pesa ndo wanajuanga, juu obvious hauwezi kosa kuwa unajua M-Pesa. Hata amefunzwa ikiingia tu hivi, hii ni M, hii ni P, ndo ajua hiyo ni M-Pesa. Sasa kitambo hawa watu hawakuwa wanajua kusoma, but sahii tunafurahi sana tunajua kusoma. Mi naweza imagine vile this world will be kama hautumii, hatuko online, hatutumii WhatsApp, FB. Sahii hata unaweza chat na mtu akiwa far countries kama India, Pakistan. Hiyo education imesaidia sana. Alafu sahii employment kama na education. The more umesoma, the better the chances zako za kupata job. So unapata watu tu wanang'ang'ana tu wasome. Sahii education ndo life.
Wanyama kama hyena, lions, sahii wametengenezewa national park na ime attract tourists kaa kwa hii country yetu ya Kenya. Sahii hawatukuli, wanakulana huko hivyo kwa park, like simba inakula kitu kaa zebra hizo. Kitambo hatukuwa na vitu sijui kaa dye, braids za nywele. Ilikuwanga watu wanashuka matuta. Alafu vitu kaa dye, yeah. Let's use an example of this beautiful girl over here. Hivyo vile amedress. Kitambo ilikuwa unapata mtu amefunga leso, then Kakitambaa kwa kichwa, kamechapachapa kiasi.
Kwa kichwa.
Makucha nazo ilikuwanga hadi wakati wanasugua na kitu kama mawe hivi.
Mawe tena.
Okay, siku hizi tuko na nail cutters, unaweza kata makucha, unaweza weka stick-ons.
Nail files, kuna files za kucha.
Yeah, unaweza polish makucha zako kama unaweza kupea stress sana, kama zimevunjika vunjika kiasi. Siku hizi tuko na slay queens, yeah. Kama hao.
Yeah.
Hakukuanga na vitu kaa news eti sijui mpaka watumie hiyo honi ya ng'ombe kupuliza ndio mgathe wote ndio sasa mwambiwe kitu yenye imekuja kuambiwa.
Kama moshi,
Siku hizi kuna TV, kuna vitu kaa simu pia unaweza tumia kunini ku watch news zako hapo hivyo.
kuna radios, kupata news.
Then vitu kaa hizi buildings, kama kulikuwanga na nyumba za nyasi yenye inaweza shika moto haraka mkufe. Pole. Mkufe, lakini siku hizi kuna ghorofa, watu wameimprove, yeah, lifestyle imeimprove sana. Kitambo ilikuwa hard cause ingestahili uende urokote kuni, ukuje ung'ang'ane na hizo mawe tatu hapo hivyo, uwashe hiyo moto, uende ukamue maziwa, ndio urudi sasa upike chai. But kwa saa hii kuna gas, unaweza pika chai haraka haraka, maziwa iko packed, so ilikuwa easy. Then sahii unaweza fanyiwa kitu kama plastic surgery kama unataka, but kitambo haikukuanga. Za increase hips zako kama unataka, but kitambo kama we ni mbao mbele na nyuma unabaki hivi.
Guy.
Yaani walikuwa very healthy. Juu ile chakula yenye wanakula ni haina chemicals nyingi kama ya saa hii. Yaani unapata kama ni nini mboga haina haijachanganywa na chemicals nyingi. But saa hii unapata mtu anashikwa na mambo na magonjwa kama sijui pressure, ulcers nini. But kitambo hakuwa na hiyo mambo na ulcers, pressure nini. Juu walikuwa wanakula vitu zenye zinasaidia mili yao. Alafu tena kitambo watu walikuwa hakuna ile mambo sijui na kwenda hospitali kuspend pesa. Unaenda tu kwa shamba, unatafuta tu miti shamba, unachemsha, unakunywa na unapona. But saa hii lazima uende kwa daktari, sijui upimwe, utoe pesa fulani, sijui surgery nini nini, but kitambo hakuwa na hiyo.
Watu walikuwa wana survive.
Watu walikuwa tu wana survive tu kivyao. Alafu tena saa hii maisha ya saa hii imekuwa very challenging. Hii mambo sijui na internet imeharibu watoto. Kitambo unajua hakuwa na hizo mambo na internet, but saa hii kuna hizi mambo na internet yaani imecorrupt mind ya watoto sana. Yaani wamekuwa wavivu, hawafanyi kazi, si kama kitambo mtoto akiwa anatumwa na mamake anakimbia hiyo saa, but saa hii mtoto yani mpaka apatwe kitu kidogo ndo adanganywe kama na sweet lollipop ndo aende kufanya nini kwenda kufanya kenye ameambiwa na mamake. But kitambo ilikuwa yani anaenda akishatuambiwa tu hivi kitu tayari ashafanya.
That is why tunaona lifestyle have changed a lot. This modern life that tunapata, ukiguza mtoto wenyewe is a police case, surely inakuwa kwingine no go zone. Yeah? Life ingine unaenda please, kama ni job, atukienda some appointment for what reason? Na umesoma. Yeah, corruption ndio hiyo modern life. Yeah? Kitambo kuko mambo ya modern life inalingana wewe umehitimu kiasi gani, wewe ni tabibu wa aina gani, unatibu watu. Kama wewe ni midwife, uko na uzoefu wako, kuna ile vitu ambao people are learning out of experience, na wengine zao wanalearn hata si kwenda shule. Kwa hivyo wanatumia their own knowledge na wanaweza kupata nini? Kupata kujua mambo mengi na ambao ni ya ziada sana. Hardship pia ilipata kuchangia sana kupata watu kukua, watu wana bidii na wanaweza kujiongeza katika maisha. Japo kuwa modern life si kumaanisha pia wameachwa nyuma. No, life have changed. This life have changed. Tutaangalia nini? Kitu number one. Saa hii kuna kitu inaitwa companies, kuna kila kitu inaitwa kulipa manyumba. Hii manyumba tunaishi hapa ni nyumba ya wenyewe. Lazima think beyond the box. Kivipi? Box utaangalia number one, niko kwa box yangu ambao nafaa nifikirie rent, nafaa nilipe namna gani, nilipe mfanyakazi namna gani, nilipe nyumba namna gani, nikule nini, nikunywe nini, sawa, nitoe namna gani. Yeah, all those kind of a life iko head to toes towards me. So I have to make sure that nimefanya nini, nimetia bidii kivyangu, Japo kuwa ni make my life more better kuliko ya jana. Sasa ukiangalia life ya kitambo, it was somehow watu hawana bidii sana, kisha na maana after all lazima nikule na lazima nikunywe. But saa hii you think outside the box. Kukula na kunywa si ati ni just a basic need, but we have to move beyond basic needs. Saa hii masomo si lazima usome, si mambo just kusoma. No. We are focusing on kusoma uone at least umepata hata kama ni degree yako, umepata master, umepata PhD. Yeah, sababu gani? Teknolojia inaendelea kugrow zaidi. Hapo ndio tunapata ubunifu zaidi. Na ukipata kufikiria ati wewe umekuwa mbunifu, unapata kuna mwingine anaamka asubuhi akiwa na ubunifu zaidi yako. Kwa hivyo unapata we are running out of time. Tunakimbizana na generation venye inaenda. Lazima tukubali sababu hii generation, whether you like it or not, is part of us. Sawa? Yeah. Tukiangalia saa hii nchi zinapata kushindana sababu ya kiteknolojia. Unapata USA wanakuwa na weapons ambao ni za aina ya juu sana, more advanced.
Angalia hawa wasichana sahii hapa sahii wako busy na simu zao. Sahii labda sahii ingekuwa mambo na kama mambo kama ushago, sahii ungepata mtoto ako busy kama ni kuosha vyombo, kupika ama kama kusoma kitabu, but sahii simu zimeharibu watoto. Yaani unapata mtu ameambiwa pika na amezubalia kwa simu ama kwa TV mpaka anaunguza chakula tena. Alafu tena pia simu zimeharibu familia nyingi. Unapata kama ni bibi ameacha kwa nyumba, ameshinda tu kwa simu akiangalia kwa ma TikTok nini, Facebook, WhatsApp. Yaani bwana akikuja usiku apati kama kumepikwa chakula ama angalii watoto wake, amewacha tu watu wanazurura tu kila mahali juu ameconcentrate sana kwa simu. Alafu pia hizi mambo na simu pia zimeharibu sana, zimeharibu tena familia juu hawana ile time ya kupatana pamoja, ile kuchange mawazo nini nini, ama kujua mtoto ako na shida fulani nini nini. Wani wameconcentrate, wani wamejinini sana tu na simu, hawana ile nini ya familia ile wana come together wanaongea. Aya, pia sahii unapata kuna nini hizi early pregnancy juu watoto sana wameengage sana na hizi mambo na internet. Unapata mtoto ako busy, unafikiri anafanya kitu ya maana kwa simu, but anaangalia mambo na pornography, anataka kujaribu aone. So unapata mtoto ashapata ball akiwa bado ako shule. Bana sahii ukutana na shosho mzee kwa barabara, mtoto anamsaidia kama labda alikuwa ana mzigo, anamsaidia kubeba, anamfikisha mahali alikuwa anaenda. But saa hii unapata mtoto mko kwa gari, yani mtu mzima yeye amekosa kiti ya pahali pa kuketi, but yeye ako radhi ya keti na mtu mzima asimame. But kitambo ilikuwa mtoto akiona mtu mzima amesimama na yeye ameketi, anampisha kwa kiti akae. Alafu tena saa hii pia saa hii watoto wamekosa ile respect. Unapata mzazi ako hapo na unapata mtoto wanakatiana hapo, wanaongea sijui vitu hata hazi make sense, vitu zenye hata hawafai kuongea kama wao watoto. But kitambo ulikuwa ukipatikana mzazi anakunyorosha hapo kwa hapo, hata kama si mzazi wako, hata kama mtu yote tu anakuchapa. But saa hii ukichapa mtoto wenyewe, hiyo ni police case. Hiyo itakuwa ni kesi kubwa tena. So maisha ya kitambo ilikuwa yani iko better than hii ya nini ya saa hii ya modern. Juu ya modern saa hii sioni kama watu wako na ile respect. Ama pia kitambo ulikuwa unapata mwanaume akiongea kwa nyumba kuna ile say, but saa hii mwanaume akiongea ni kama tu anapiga kelele, wanajibizana na bibi yake tu venye anataka.
Angalia kitambo watu wangepata aje content? Yeah, ilikuwa ni ngumu sana because people are getting they were consuming only the local contents. Sawa? Yeah, lakini saa hii you can consume content ya worldwide. Unaweza jua kenye kina happen USA, kenye kina happen Russia, kenye kina happen Japan na China. Yeah, look like kama ugonjwa wa corona umekuja umeenea nchi zote. Hatukatai, it's a disadvantage on one way, lakini mwisho wa siku watu wamepata kukua more careful na watu wameweza kukua kwa pamoja kujua that hii kitu si ya mtu mmoja, ni ya kila jamii. Kwa hivyo in this modern life, whichever what we like, we are there to stay. We have to accept it na we are nowhere to move back. Kitu ya maana na tunaweza sema ya msingi zaidi ni kuangalia jamii yetu venye tutaweza kuishi. Kama ni watoto, tuangalie venye tutawatunza. Sawa? Sababu gani? Watoto ni wetu na teknolojia ni yetu. So you have to balance the equation, look the content that unapea mtoto wako na ile surrounding yenye yako anakulia kwa generation ya aina gani, uweze kumwangalia kwa makini na make sure that unakuwa so close na yeye so that unapata kuunderstand huyu mtoto anahitaji nini, nini amekosa.
That one will be more beneficial to the society ya kisasa. Na without that one, then we're gonna be in a position to endanger our generation kwa ile vitu ambao zimehusika na haswa technology. Sawa? So kwa hao machache mimi tutamalizia, tutamatisha hiyo topic yetu about the modern life and the traditional life hapo, na nashukuru sana kwa kila mtu amechangia hapa, Jessica, Janet, Celestine na kamera by the name Grace. Sawa? Yes, tunashukuru yote na mimi ndio Sachem Kenya. Tunashukuru sana kuweza kukua kwa pamoja na kuweza kuleta hii debate. We have more debates lining up, so please subscribe, comment, share, like and do what?
Like, share wide wide.
Yeah, share worldwide. Content iko na inakuja nyingi sana ambao we need to make sure that tumeelimisha jamii ya kitambo na jamii ya